Tukisonga mbele na taarifa zetu, Rais Uhuru Kenyatta amesema ameridhika na hatua zinazochukuliwa na wadau katika sekta ya utalii kuwalinda watalii kutokana na maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19. Rais Kenyatta alisema kuwa Kenya iko tayari kuwapokea watalii na akawahimiza watalii wa humu nchini na wale wa kigeni kuzuru maeneo ya kitalii nchini wakati huu ambapo gharama imepunguzwa.
Akiongea kwenye mashauriano kupitia video na waziri wa utalii Najib Balala, gavana wa Narok Samuel Tunai na mwanariadha Eliud Kipchoge waliokuwa kwenye mbuga ya wanyama ya Masai Mara, Rais Uhuru Kenyatta alisema utalii wa humu nchini umeanza kuimarika licha ya janga la COVID-19.
We have also opened up our skies and flights are coming. We welcome all those who choose to come, all those who choose to obey the protocols that we have put in place to come and partake with us and enjoy the beauty of this wonderful land.
Rais Kenyatta alisema licha ya janga hilo kuathiri jamii ya kimataifa, Wakenya wanapaswa kuzuru maeneo ya kitalii nchini kama njia moja ya kunusuru sekta ya utalii.
Yes, you can visit the Masai Mara, you can enjoy our God-given beauty, and at the same time, you can be safe from COVID-19. So mine really is to encourage all those who have always longed for an opportunity, all our fellow Kenyans who have longed for an opportunity to travel. This is your opportunity.
Sekta ya utalii nchini imekuwa ikikabiliwa na changamoto tele kutokana na janga la korona ambalo limesababisha hasara ya mamilioni kwa sekta hiyo tangu mwezi Machi mwaka huu.
Let us be able to continue with our lives. Let us be able. We cannot just lock ourselves down. COVID is with us. We are not going to run away from that. COVID is with us. But it is up to every single Kenyan to see how they can continue with their livelihoods, how they can continue to partake and to travel, while at the same time keeping themselves and by extension others safe.
Waziri wa utalii Najib Balala amesema hoteli katika mbuga hiyo ya Masai Mara zimepata wateja wengi msimu huu, hasa wa humu nchini. Serikali ya kaunti ya Narok inawapima ugonjwa wa COVID-19 bila malipo wahudumu katika mbuga hiyo ya Masai Mara ili kuzuia maambukizi miongoni mwa wageni. Mwanariadha mashuhuri Eliud Kipchoge, ambaye ni balozi maalum wa utalii wa Kenya, alimhakikishia rais kuwa atafanya kila juhudi ya kutangaza Kenya kama kivutio muhimu cha kitalii. Ben Chumba, Darubini ya Channel 1.